Now, kama unafanya vibarua, meaning like you get out of your house and go and be employed somewhere, maybe we ni fundi wa mijengo, we ni mtu wa stima, mtu wa maji na vitu kama hizo, and your income is not predictable. What does it mean? Namaanisha aje? Like, hujui when utapata job next. Leo unaangukia gig, unapata do poa, unakaa after sometimes hauna kazi, wiki mzima inaisha, unaenda kazi tena, unapata do poa, and then like your life is not even predictable. Sasa unafaa kufanya aje and how do you plan yourself? This is a question that I always get from people. Unaniambia, "Hey Joseph, mimi ni fundi wa mawe ama mimi ni fundi wa rangi ama mi hizo kazi ambazo huwa nazipata ni vibarua ambazo siwezi jua next nitapata lini. Now, what do I do? Because sometimes napatanga niko broke and sometimes even kununua food ni shida. So what do you do?" That is the video ambayo nitazungumzia. All what you need to do, just relax. Watch hii video pole pole, usiwe na haraka. Just take your, it's just 15 minutes, okay? Watch hadi mwisho ndo uelewe, and this might change your life completely, okay? Now, the very first thing is to understand is this. Kuna kwanga na two aspects of income, okay? We have A, ndo tunaitanga unpredictable income, okay? That's unpredictable. And we have B, it's called what? Predictable. Predictable. And again, don't forget one thing. Either hizi mbili, none you are sure about it, but it's only that at least on the predictable aspect, you can at least anticipate. Hata kama siko sure kabisa, at least kuna mahali huwa nategemea can be able to get something at the end of the day. And let me explain the reason as to why unapatanga most of the mafundi ama watu wa vibarua unapatanga wamefilisika na hawana pesa, but they earn more sometimes even kuliko watu wenye wameemployiwa each and every day. You know why? Number one, unapatanga kwa sababu mshahara yako ni unpredictable, at times unapata umeangukia a very good gig. Today you have some good money. Let's say today is Monday, Tuesday, Wednesday and whatever. Today maybe let's say you make yourself like 1500, okay? Let's say that is the normal mshahara. Unless maybe another day you angukia yourself a contract to get yourself like 30,000, okay? You get yourself 30,000. You see, all what you are doing, sometimes you have a very good gig, sometimes you have the worst time because you do not have a job. Now, the problem with people who are wanafanya ni hii. Ukipata hizi do mob, you do nothing about it. Unaziweka kwa bank, zinakaa tu hivyo, and then namba zinakaa kwa M-Pesa or whichever the place, and then you feel good, and if you don't miss, even if you miss a job, you have no problem. I was doing this vibarua thing, and I can tell you this is how we used to do. Okay, so once umepata mshahara yako, what do you do? You buy the basic things. Unanunua food, unalipa nyumba na vitu kama hizo. And it's funny, ulikuwa unapata time yenye nyumba haijafikiwa ndo unapata do. Ukikaribia kulipa rent, that's the time you realize jobs zimeisha, ziko scarce na hauna do. You're forced even to kopa out there. So what should I tell you to do, or what should you do? Wakati yenye una realize do zako ni unpredictable, jaribu ku move yourself towards the predictability sort of an income. Kwa inamaanisha namna gani? Ukirealize income yako iko kwa hii side. So kitu huwa tunafanya ni ati the moment you pata your mshahara, kama ni normal salary, set aside at least 20% of it. Kama umeenda kibarua cha kawaida, umelipwa, umepata mshahara ya kawaida, set aside 20% of it. Lakini kama umeenda ukaangukia a good gig, maybe ni ka contract, set aside at least 40%, okay? 40%. What do I mean? 40% of that. Just in case kwenye utakosa, hiyo ndio yenye umepata mob itasimamia hiyo siku. And let's say this amount of money unaweza focus kuziweka in a place like you can talk of a sacco, all right? And when I say a sacco, please, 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 usiende tu kwa sacco tu yoyote kenye kitakuramba baadaye. Enda kwa sacco poa. Weka hizo pesa kwa your sacco, or you can decide to put your money in an MMF, that is a money market fund, or you can decide kuweka hizi pesa zako just in a normal account, but you can fix it, okay? You can do it in a FDS, that fixed deposit. Or this amount of money you can be deciding to do what? Some of it, not all of it, some of it unanunua ka kitu kanaitangwa ka shares. Lakini hii story ya shares ichukulie kama long term investment, okay? Long term investment, meaning that you're not looking forward into withdrawing this money, let's say in a month, two, or even a year to come, okay? Iweke tu mahali just for the in case. Now, what do you do? Now, after we accumulate a certain percentage of money, let's say maybe ni 50,000, kulingana na nguvu zako, 50,000, or maybe let's say 100,000, or whatever the amount of money that you have out there. Usiangalie hizi pesa unafurahia tu and then you feel good and what have you. Makosa watu wanafanyanga, unapata hii 100,000, 200,000, unaenda unanunua pikipiki ya kukupelekanga hiyo job. Hii pikipiki, it's not earning you anything, just you are just convenience na vitu kama hizo. Unapata tu kibarua ya kawaida. You get yourself the same same problem. Before ununue pikipiki ulikuwa unalipa 1500. Now sasa umenunua pikipiki na the 200,000 ama 150,000, then unaenda to the same job, you are being paid the same same amount of money. If that 200 should help you earn more, no problem. Kama unanunua pikipiki uende kwa site tofauti, that's amazing, okay? Now what do you do with this 100,000 and umepata? You can think of starting a business, okay? When you start a business, Okay, when I say a business is like that thing that requires your attention. Unajua unafanya nini? Now you're shifting your income from unpredictable to predictable. And that's what unapatanga most of the people wenye ni wajanja ambao wanafanya kazi ya vibarua. Unapata huyu mtu, let's say mtu kama ni plumber, akona kashop ka plumbing mahali kidogo. Unapata labda huyu mtu ni fundi wa stima, kuna ka stall kadogo ametengeneza hapo, anauza tu vitu twa stima. Ama unapata huyu mtu kuna mahali ameweka ka hoteli, so baada kama hakuna kazi ako kwa hiyo job anasaidiana na wife yake, ama yeye mwenyewe labda ameajiri mtu, so that you move your income from being unpredictable to predictable. That's how you do it. And let me tell you one secret. Ukirely na side yenye income yako ni unpredictable, can you imagine this? What if something happens, something like an emergency? What would you do? You know what we do? Hii unpredictable sort of an income, it should help you to pay for the basic needs, and then baada ya hapo kenye kinabaki una save, una raise capital, unaanza kabiashara, then una shift towards the what? The predictable sort of an income. That is exactly how we do it. But ukikwama kwa hii side yenye ni predictable, and that's why unapatananga na mtu amekwambia amefanya kibarua, mimi nimefanya kazi ya mawe for the last 30 years. Ukimuuliza what have you done, they tell you nothing. You know why? Do you know what they do? Unapata huyu mtu anajua, next week Monday niko job, the other week niko job. So unapata this guy, they squander a lot of money, okay? Once they squander a lot of money, remember one thing, as you grow old, productivity inaenda ikishuka. You see, this is how it looks like. And this is the problem. You see, unapata graph inakaa namna hiyo. When you are young, unapatanga the productivity is very high. A lot of people wanakuitia job. Kuna mahali sasa inafika, unaanza kuingia your platoon whereby like the curve is flattening. And then inafika mahali unaanza kuzeeka, unaanza kwenda chini. And that's why you find whenever you want job, not majority of the people wanakuitia cause productivity yako imeanza kushuka. What you're supposed to do when you are this category, whereby you can be able to sacrifice as much as you can, you channel your money towards an investment. Kwa mfano, unapata fundi analipwa 1000 bob kila siku. Baada ya wiki hizo ni 6,000. Baada ya mwisho wa mwezi hiyo ni 24,000. So you ask yourself, if this guy can only pick something like shares, awe anasema each and every week nikilipa mama wa food, nitakuwa nanunua shares za shilingi 1,000 peke yake ama 1200 each and every week, each and every week. Sawa, inaweza kuwa week ni ngumu, useme each and every month nikimaliza wiki ya, ama tuseme hii wiki na save 1200 na next week na save 1200 nanunua shares, hiyo ni 2400 nanunua shares. Ufanye hivyo continuously, hata kwa site moja. Kuna mafundi wanaingia kwa site moja, unapata wamekaa hapo for the next a whole one year. Can you imagine if you be doing that each and every week, each and every week, you're saving that and you're investing in that category. By the time unamaliza site ya kwanza, you already have some good portfolio. Hata utakuwa unajuanga, you know what, site A ilinipeanga like 100,000, ilinipeanga 60,000 or 70,000. Na saizi nakakaanga naona ka message kameingia ka dividends nimerushiwa. Na hizo ni shares naweza uza, okay? Ama ukienda kwa site next, you do the thing. Now the problem is this, wewe umepewa pesa, pombe, mama chakula amelipwa na sherehe na vitu kama hizo, and then the next week on Monday, Tuesday umeanza kukopa hata chakula na vitu kama, you know, that's a very bad character. I used to be shocked when I was working in these jobs. Unapata mtu Monday anakopa food, Monday na last week ulilipwa. I used to pay them free, cash. Well, not all the time, obviously kuna time siku huwa hazifanani, kuna time nilikuwa nakopa. But if I was in a capacity to, I buy, tunamalizana na huyo mtu, I call it a day. So what is the point? The point is this, hiyo mshahara yenye unapata each and every day, jaribu venye unaweza, feed the beast, feed side yenye unajua one day hii side itaniokolea sana wakati yenye nimekosa job. And that's unapatanga watu wengine wanakuanga wajanja. Unapata mtu anapata mshahara ya 1,000 kila siku. Jamaa ameng'ang'ana, amepredict, anakula kangumu na maji, anatukana na mafundi wenzake, anaambiwa oh, sijui uko na kamjengo mahali, sijui una sacrifice nini and all those kind of things. Baada ya like 6 or let's say 1 year, jamaa ana show up with a new brand new motorbike. And they are doing the motorbike. After hapo akienda nyumbani, anaenda anabeba stage like 3 or 4 rounds. Jamaa ako na 300 yake. Hiyo 300 ndio itakuliwa nyumbani. Mshahara yake ya mwisho wa wiki ana save mahali, ananunua pikipiki nyingine, anapatia mtu mwingine, anapata 300 kila siku. So I mean, that's how the smart people do and work. And if you rely on this vibarua za kila siku, you're not sure about it, you might not even get a connection. And at the end of the day, familia lazima ikule, wewe mwenyewe lazima ukule, lazima uvae and all those kind of things. So what do you do? Weka pesa mahali yenye unajua you are moving towards what? An investment enye ambayo ni at least Predictable. Don't cling on this area. It might be making you good amount of money. If I tell you how many guys usually call me on this area, ananiambia, "Joseph, I have the capability of even getting 50,000 in a week. Sometimes I can even get 100 in 2 weeks or 300 in 2 weeks. But I'm telling you, sherehe na nini na nini, sometimes naweza kaa even a whole month, okay, without even a job. So I always eat that what I'm doing, what I've gotten last time." So what do you do? You invest on an area. Anza kabiashara. Kama hauko job ya kibarua, unashindanga kwako kabiashara, unachapa 1 2 3. Kuna certain friend of mine, that guy is a fundi na unapatanga the guy ako na ka base kamuguka na vitu kama hizo. So msee kama hayuko job, hajaitiwa ka form yako tu pale tu anauza kajaba kake na and all of those kind of things, na jaba anapata 700 yake, 600, 800, sometimes thao kama ni weekend na vitu kama hizo. So what does it mean? Nyinyi mkigoja mpigiwe simu mwende job, yeye ako na mahali at least anapata kakitu at the end of the day. So that is how we do it, and does not require like a humongous amount of money. Unajipanga polepole, unachukua pesa kiasi, una invest mahali fulani, and then from there una progress to the next level. Did I promise it's easy? No, it is not easy. Because if it is easy, a lot of people would be doing it. So, anajua nimeongea mengi, but what did I say in a conclusion? Simple. Pesa unapata kila siku, gawanisha ya kukula na ya kusave. Hiyo ya kusave iweke kwa investment. Keep on doing that continuously, continuously. Lakini usiweke zote kwa investment. Kwa vibarua ni pia unajiachia pesa kiasi just in case, okay? That's why huwa nasema subdivide the way of investments, okay? And then after that, wakati nimepata do mob, cause siku huwa hazifanani, save more in that particular day with an assumption just in case kagap katokea kakukosa do ama kosa job hapo in between, utachukua hizo do zenye ulisave mob icover up those days. And that is how you actually go ahead, unaanza kumove towards this end. Yani hata inaweza fika mahali hauko job, majamaa wengine wanakupigia simu kama mafundi, wewe haujali kwa sababu you already have something enye unafanya hapo kando enye nakuania interest. It's as simple as that. I know this may not sound like a whole new information to you up to this particular point. The only problem that you have right now is in discipline. Hauna discipline ya kufanya hivyo venye tumeagree. But if you can try as much as you can and incorporate discipline on this, I am telling you for sure, you're gonna do something at the end of the day. All right. So anyway, guess what? My name is Joseph. I talk about money. I talk about investment, businesses, and all those kind of things. If this is a cup of your coffee, if you love this kind of an information on this channel of mine, consider subscribing and being a member of this specific channel. Na kusubscribe ni free, haikucost anything by the way. Hapo hivyo chini yako ka button kameandikwa black, unakagonga tu, una turn your notification bell, unasema all, and then una like hii video, comment hapo hivyo chini uniambie wewe unajipanga aje kwa mshahara ambao unapata. It's as simple as that, so that we sharpen each other. For now, it's a goodbye. But don't forget, hapo hivyo ndani kwa my description of this specific video kuna namba yangu hapo hivyo, unaweza chukua unipigie simu. I offer those services pertaining to investments, and again niko na booklets za investment kama ya money market fund, ya shares, ya nini ambayo itakupea information. A copy only goes for 280 Kenya shillings. For now, it's a goodbye and see you in the next one.